Anasema Abu Sumaya kutoka Nairobi, yeye akiuliza ni hukumu gani kwa kuweka jino la fedha kwa mwanaume kwa ajili ya mapambo?
Kuweka nini?
Jino la fedha.
Alhamdulillah, jino la fedha haina, yani fedha nakusudia ile dhahabu fedha au Alhamdulillah, dini yetu imekataa Sheikh Mrisho wanaume na atumie dhahabu kuvaa kama mapambo.
Ndio.
Lakini kuweka katika jino dhahabu ni ulama wengi wanasema haina shida, maana hawezi kuingia mapambo hii.
Ndio.
Havai yeye anaweka. Na fedha vile vile
Ndio.
ni haingii katika mtu kufanya mapambo. Ya kwanza. Ya pili, fedha jino ni tofauti na jino lingine, maanake haozi, hata dhahabu haozi. Kama yuko na shida kama hivi anavaa kwa ajili hivi, haina shida. Mimi kifupi, sio kama kuvaa kama kina mama, hata kama yeye anakusudia kwa ajili mapambo, kwa wakati anacheka watu amone. Mpaka ulama wengine anasema kama atakufa huyu mtu, je, kabla azika tutoe hii au hatutoi? Yani fuqaha baka, yani ulama hawajakhtilafiana kuweka yeye hata dhahabu, isipokuwa wameikhtilafiana baada ya kufa huyu kitu na thamani tumzike naye aoze kule ardhini, au kitu thamani tutoe.
Ndio.
Wameikhtilafiana, sio? Umeelewa vizuri? Yani ulama hawajakhtilafiana fuqaha katika mwanaume kuweka jino ya dhahabu au fedha, lakini wamekhtalafiana baada ya kufa hii, je, inatolewa au haitolewi? Wengi wanasema kama inasababisha kutoka damu na itavuja damu, maanake umemuumiza. Na Mtume akakataa, anasema kuvunja mifupa wa maiti kama imevunja mifupa wa hai. Sasa hii wengine anasema pana, hii kitu na thamani lazima tutoe. Na muhimu kifupi, inafaa, haina shida.
Asante.